Ndugu zangu, vita inaendelea, watu wanazidi kuumizana, kuuana, kuharibu miundombinu ya kijamii, uharibifu wote unaendelea. Shida ni kwamba taarifa tunazipata upande mmoja tu. Sasa sijui upande wa pili hawafi, upande mmoja tu ndo wanakufa. Nadhani stori za vifo ni upande wa Irani tu, lakini Israeli sidhani kama tunapata stori za vifo zaidi ya majeruhi zaidi. Sasa ni kitu gani kinaendelea kwa upande wa pili mwingine, kati ya huyu anayelia silaha zitaisha au njaa itaingia? Stori kubwa ni njaa, manake mafuta. Halafu pia hii vita kwa kifupi, Marekani ameshaipoteza kwa sababu lengo kuu lilikuwa ni kubadilisha uongozi mzima wa Iran na kuweka uongozi mwingine, yaani kama unavyoona kinachoendelea Venezuela, Libya, Iran, hivyo ndio malengo yao yalikuwa hivyo, mpaka Syria ndio malengo yao yalikuwa hayo. Kwa hiyo lakini imeshindikana. Mtu utajiuliza imeshindikanaje? Kwa sababu Wairani walijua baada ya safari yote hiyo wa mwisho alikuwa ni wao. Amtengeneza picha ama majambazi wa dunia wangefanikiwa kuigawana Urusi, Iran ingekuwa nyepesi sana, China ingekuwa nyepesi sana. Lazima utengeneze hiyo picha kubwa, kwa sababu tunarudi kwenye sentensi yangu, kuna watu wamejimilikisha hii dunia kama ya kwao, maanake rasilimali za dunia nzima ni za kwao. Kwanza uwe na sentensi kama hiyo kichwani mwako. Sasa wakishindwa kuichukua mali yako kwa saini, manake kwa mikataba ambayo wameandaa wao na kazi yako wewe ni kusaini tu, manake umekubali mali zako wewe ni za kwao, basi inabidi waje kijeshi kama wanachokifanya kwa Venezuela. Sasa tuanze na hii taarifa ambayo ni presha kubwa sana kwa Trump kutoka kwa watu wa chama chake, kwa sababu kadri vita inavyoendelea inaharibu sifa ya chama cha Republican. Hii ni stori kubwa sana kwa Marekani kwamba mzee, mambo yameshakuwa magumu, tafuta njia utoke. Some of President Trump's advisors have privately urged him to look for an exit plan from the Iran war amid spiking oil prices and concern that a lengthy conflict could spark political backlash, according to Wall Street Journal. Hii story imekuwa kubwa kwenye vichaneli chaneli vingi sana vya Marekani kwamba mkubwa anaambiwa atafute njia ya kutokea, maji yameshazidi unga, tunafanya fanyaje? Sasa kwa sababu ya njaa inazidi kupanda kwa kasi sana duniani na msababishaji anajulikana ni Marekani, kwa sababu hii vita haikuanzishwa na Iran. Uwe na akili kubwa, usio na akili ya kushikiliwa. Wao watu walikuwa kwenye mazungumzo, ghafla Israel na Marekani wakamvamia Iran kama kwa sababu wao si sungura, ili kutimiza lengo lao wakashindwa. Sasa kuna hii story Trump ameichapisha kwenye mtandao wake wa Truth Social. Unajua mtandao wake anapenda kuutumia ili kupromote. Inachekesha kwa sababu anadai kwamba mfereji wa Hormuz ukifungwa ni hasara kwa China na kwa nchi ambazo zinategemea huo mfereji. Yaani kwa maneno mengine, yeye Marekani na Ulaya hawezi kuathirika. Yaani nashindwa kuelewa. Yaani anyway, like Hormuz haifanyi kazi sawa. Kwa namna moja au nyingine maslahi ya Marekani hayawezi kuguswa kwa sababu wanaotumia mfereji wa Hormuz ni chawa wa Marekani au Waarabu. Pili, kwani kule China hakuna uwekezaji wa matajiri wa Kimarekani? Yaani lazima tuulizane. Unajua hii dunia tunashirikiana, ndugu zanguni. Watu wasikuchote akili kwamba kuna watu wana uwezo wa kuishi pasipo wengine, especially watu wa Ulaya. Ngoja nikusomee kwanza hii taarifa. Huyu ni Trump anadai hivi: If Iran does anything that stops the flow of oil within the Strait of Hormuz, they will be hit by the United States of America 20 times harder than they've been hit thus far. Additionally, we will take out easily destroyable targets that will make it virtually impossible for Iran to ever be built back as a nation again. Death, fire, and fury will rain upon them. But I hope and pray that it does not happen. This is a gift from United States of America to China and all of those nations that heavily use the Hormuz Strait.
Hopefully it is a gesture that will be greatly appreciated. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Kwa kifupi, Trump anataka kutuambia kwamba yeye kuupigania huu mfereji wa HORMUZ ufanye kazi, anatupigania sisi na sio yeye. Yaani Trump anakuwa kama Mesaya. Okay, anyway, kama Trump wewe ni Mesaya kwa ajili ya sisi ambao kweli tunaishi kwa kutegemea huu mfereji, maisha yetu yaendeshwe nao, ondoka basi, toa military asset zako zote Mashariki ya Kati na vita itaisha. Yaani hebu mwambie Iran kwamba bana, kuanzia leo mimi Mashariki ya Kati sintaweka any military asset, base yote ya kijeshi, masuala yote ya kijeshi mimi nayahamisha, maisha yangu yote sintakuwepo Mashariki ya Kati. Vita imeisha. Mkubwa ashindwe, ndio mna maneno yenu, mkubwa akosei, sijui mkubwa ashindwi, kuna hizo kauli. Kwa hiyo ni kama vile jamaa anatubaka akili kwamba anatupambania sisi ili tupitishe mizigo yetu kwenye mfereji wa HORMUZ. Kwani Wairani hawataki biashara iendelee kama kawaida? Wairani wanapenda vita? Lazima tujiulize maswali. Mchokozi ni nani? Yaani ili andiko la Trump linaonyesha kwamba anatupigania sisi na sio kwamba anajipigania yeye. Umeuanzisha moto baba, uuzime. Ndani haelewani na baadhi ya watu wa chama chake. Nadhani kuna kauli inasambaa kwamba hata JD Vance hakuitaka hii vita. Wamemwambia kwamba mbona hatumuoni JD? Akasema kidogo sikuelewana na JD Vance, lakini baadaye tukaelewana. Hizi makamu hakupenda hii vita. Hii vita ni ya Trump na Secretary of War, huyo waziri wake wa vita Pete Hegseth, ndio wawili wameibeba hii vita, na kina Lindsey Graham, huyu senator wa South Carolina, ndio wameubeba huu ugomvi kimbelembele kweli. Sasa kwa kifupi, maji yamezidi unga. Kwa nini? Iran anaendelea kuzipiga meli zinazopita HORMUZ. Kuna moja imelipuliwa, nadhani kama mjapata habari, kuna meli imelipuliwa. Pili, Waarabu anaendelea kuwapiga pia. Niwakumbushe, aliapa hata wapiga Waarabu kama tu Waarabu hawataruhusu adui ardhi yao kutumika kumshambulia Iran. Kumbuka Iran anavyokuambia hii vita nilijiandaa, sio kwa silaha tu, mpaka intelijensia kwamba adui yuko wapi. Kumbuka vita imeanza, Waamerika wakapigwa pinpoint, zikaanza rumors kwamba Urusi anasaidia. Ushahidi haujapatikana eh? Lakini walipigwa pinpoint sana. Mpaka sasa wamesema majeruhi ni mia na ngapi? Sijui 105, vifo 7 kwa Wamarekani, ndivyo wanavyodai. Kumbuka kwenye military lazima udanganywe, huwezi kuambiwa kweli casualty, the real casualty huwezi kuambiwa, ni mbaya. Kwa hiyo baada ya kupigwa sana pinpoint, sijui wamekimbilia wapi, wanajua wenyewe, lakini bado Iran anajua walipo. Tuelewane vizuri. Iran wanakufa wengi kwa sababu si jamaa anapiga piga mabomu ovyo kwa raia. Military site wa Marekani na Waisraeli hawajui zilipo. Military site wao ni kupiga hizi decoy. Nadhani watu mnaoishi mtandaoni mnaona hizi decoy, vindege vya kuchora, vindege vya maturubai. Kuna vitu vya ajabu ajabu wa Iran wamewategeshea Marekani na Israeli kuvilipua vya ajabu mtandaoni. Ndio ujue hawa mashia akili wanayo. Kama mlibakwa akili kwamba Israel ndio mwenye akili kuliko yote duniani, angalia bajeti ya mashia na silaha za mashia wanavyopigana hii vita. Swali lingine mtakuwa mnajiuliza, kwa nini Waarabu wote hawapigani na Iran? Waarabu wote wakimchangia Iran, Marekani na Israel wanaondoka, wanaenda kutengeneza silaha wanawauzia hao Waarabu. Kwa hiyo inakuwa ni vita ya kudumu. Waarabu wote wataharibiwa, nchi zote za Kiarabu zitakuwa magofu. Wewe unafikiri Waarabu hawajui? Waarabu wana akili, wanajua kabisa kosa ni la kwetu kumkaribisha huyu bwana. Tungemkataa huyu bwana kuanzia day one, haya asingetufika. Kumbuka mashia wanataka amani, lakini amani ya masharti yao. Yaani kile kile ambacho Urusi anakipigania kwa Ukraine kwamba lazima ugomvi wa Ukraine na Urusi uishi Urusi anavyotaka, ndicho anachokitaka wa Iran, kwamba vita ya Mashariki ya Kati iishe wanavyotaka wao. Kweli kabisa, Trump anataka amani, lakini kwa masharti yake kwake hapana. Kama ni kwa masharti yake, bora tuendelee kupigana mpaka mmoja atakavyokata moto, alafu asaini masharti ya mwingine. Ndivyo mashia walivyoapa, kama hujui. Sasa tuje kwa mfaidikaji mkubwa wa huu ugomvi, Bwana PUTIN. Hey, Ulaya hawawezi kukaa kikao Cha kumzungumza masuala yao wasitaje jina Urusi. Imagine, kwa nini tusiseme kwamba Ulaya hawezi kuishi bila Urusi? Yaani kama hamwezi kukaa kikao chenu msihitaje Urusi, basi Urusi anawatawala nyie. Sasa kuna hii sentensi ya PUTIN ameitoa alivyokuwa na kikao chao nyumbani kwao. Hapa nataka nielezee kidogo kwa sababu mimi ni mshabiki wa Warusi. Unajua Warusi hawako centralized kama nchi yetu inavyoendeshwa, kwamba mtu amepata tatizo Geita anamtaja Rais Samia, mtu anapata tatizo Holili Moshi anamtaja Rais Samia. Hapana. Linapokuja swala la riziki ya sehemu husika ni serikali ya sehemu husika. Swala la usalama wa nchi ya Urusi ndipo amiri jeshi anahusika, kitu ambacho lazima Watanzania kuna siku tutakaa tutaandika mfumo wa maisha yetu, kwa sababu mfumo wa maisha yetu wa sasa ni wa mkoloni. Wanaendelea kupasuana huko, ndo wanatupa picha, inabidi tuandike mfumo gani? Kivipi? Nielezee kidogo hii ya Urusi. Wanavuna riziki wote, lakini wanagawana kwa upendo. Sasa kuna hii issue sasa ya kuwauzia watu wa Ulaya gas. Hawana plan B. Sawa eh? PUTIN, nitakuchezea sentensi hiyo utaisikia mwenyewe kwa sababu Wahindi wameniambia tafsiri ya hii sentensi ya PUTIN ni kwamba kama wewe ni mtu wa Ulaya una njaa na unajua kabisa chakula chako kinapatikana kwa PUTIN, PUTIN anakuambia ukija ndo unakuja moja kwa moja, sio uje hali ikitulia useme unaenda sijui Katari, sijui unakwenda wapi. Njoo tusaini mkataba wa kudumu. Ndio tafsiri ya hiyo sentensi ambayo PUTIN ameisema. Ngoja nikusikilizishie hapo.
Году через русский пролив прошло около трети мирового морского экспорта нефти, а это порядка 14 миллионов баррелей в сутки, из них около 80% направлялись в страны Альянса региона.
If European companies and European buyers suddenly decide to reorient themselves and offer us long-term, stable cooperation free of political considerations, then of course we have never refused, we are ready to work with the Europeans. But we need some signals from them that they are ready and also willing to work with us and will ensure that stability and reliability.
Сейчас этот маршрут фактически закрыт. Добыча нефти, которая
Umesikia? Kwa Wahindi wamesema tafsiri yake huyu bwana mtego alioweka ni kwamba ukifika unasainiwa mkataba wa kudumu kwamba wewe utakuwa ndio shamba la kumtafutia PUTIN pesa, yeye akupe hicho unachokitaka. Nataka niwakumbushe watu kidogo kabla sijakuchezea video nyingine za hawa rais wa EU na von der Leyen mwenyewe wanavyo yani sentensi zao haziwezi kuisha bila Urusi. Siku ya kwanza hii vita inaanza, Ujerumani walikwenda kwa Trump kumwambia hivi, tunataka utuondolee vikwazo kwenye kampuni la Urusi ambalo lilikuwa linawahudumia Wajerumani, Rosneft. US to exempt Rosneft's German unit from sanctions indefinitely. Hii taarifa ilitoka kansela wa Ujerumani alivyokwenda Marekani. Kumbuka kansela alikuwa ndo mtu wa kwanza kwenda Marekani baada ya vita ya Iran na Marekani na Israel kuanza. Huyu ni mtu wa kwanza, na nakumbuka niliripoti alivyokuwa amekaa pale waziri wa Spain akiwa anashambuliwa, yeye katulia kimya badala ya kumtetea mtu mwenzake wa Ulaya. Na nakumbuka niliripoti. Kumbe jamaa alichokifuata ni hichi kwamba kansela alijua kabisa kama hii vita imeanza, hali ya mafuta, nishati kwa ujumla ndani ya Ulaya itakuwa ngumu. Kwa hiyo yeye akaenda kuomba kampuni la Urusi liondolewe kwenye vikwazo vya kiuchumi, liwe linapeleka mafuta kama kawaida. Nataka nielezee watu kidogo hii Rosneft ilikoje. Nataka niongee kwa picha, kwa mifano ili watu waelewe. Tengeneza picha. Kuna Mpemba anamiliki shamba kubwa sana la ndizi pale Moshi. Yaani shamba liko Moshi lakini ni la Mpemba. Manake zile ndizi Mpemba anavuna anaziweka kwenye meli pale Tanga, zinaenda zinapeleka nyumbani kwake, zinahudumia kwake. Kwa nini nimekupa mfano? Ndani ya Urusi kuna makampuni mengi sana au department ambazo zinawahudumia watu wa Ulaya. Yaani kwa mfano hii Rosneft wameandika Germany's Unity kwa maana yake. Manake hii kampuni inauza mafuta sehemu nyingine, lakini kuwauzia Wajerumani wa Marekani wamezuiwa. Sijui picha unaipata. Yaani Wachaga wakigombana na huyu Mpemba anaye mwenye shamba kule Moshi, Wachaga wanazuia ndizi zao zisiende Pemba. Yaani nataka niongee kwa picha ili uelewe hii kampuni la Warusi ambalo linahudumia Ujerumani kivipi. Yaani kuna namna Warusi wamejitengeneza, Ulaya ni shamba lao. Yaani Ulaya wanakuja kuvuna kwake.
Sijui niongeeje kwa picha mnielewe, lakini nataka nitengeneze picha mnielewe kwamba ni namna gani Urusi ni taifa muhimu kwa Ulaya. Sasa nataka umsikilize Ursula anasema wangekuwa wajinga sana, sijui wajinga, sijui nini, kama wangerudi kwa Putin.
Yet in current crisis, some argue that we should abandon our long-term strategy and even go back to Russian fossil fuels. This would be a strategic blunder. It would make us more dependent, more vulnerable and weaker.
Back to Russian fossil fuel will be, it will make, eh? This will be strategic blunder. Unaona wanavyoongea mbele ya microphone maneno wanayotumia, eh? Kurudi kwa Mrusi ingekuwa ni kosa kubwa sana, strategic blunder. Hiyo sentence kubwa sana hiyo. Wakati Urusi ni strategic country kwa maisha ya watu wa Ulaya. Hilo neno strategic, kimkakati, ni sawasawa na kuna watu hawajui umuhimu wa visiwa vya Zanzibar kwa bara. Zanzibar kwa bara. Zanzibar ni strategic kwa bara. Urusi ni strategic kwa Ulaya. Alafu wanataka kutuambia kwamba wana uwezo wa kuishi bila Urusi. Mngekuwa mna uwezo wa kuishi bila Urusi, kwa nini mnaidiscuss Urusi bungeni kwenu? Antonio Costa, rais wa EU, sijui rais gani, Ursula von der Leyen. Ursula von der Leyen huyu ni rais wa, wanasema President of the European Commission. Alafu Antonio Costa, EU Council President. Ursula rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya. Antonio Costa rais wa halmashauri ya Ulaya. Kwa hiyo cheo cha Ursula nilikuwa nampaga Costa, nilikuwa sijui. Kumbuka hao wote ni watu wakubwa. Sasa msikilize Costa anachokisema kuhusiana na Urusi. Anakuambia huyu ndio mshindi kabisa namba moja kwenye vita ya Iran Russia, Iran, Israeli na Marekani.
So far, there is only one winner in this war, Russia. It steadily undermines Ukraine's position by flouting international law. It gains new resources to finance its war against Ukraine as energy prices rise. It profits from the diversion of military capabilities that could otherwise have been sent to support Ukraine.
Kwamba machafuko ya Mashariki ya Kati mfaidikaji ni Urusi. Sio uongo, hatuwezi kukataa, kwa sababu Ulaya wanachukua wanachokitaka kwa Urusi, wanakwenda mmoja mmoja. Ndio maana Urusi ameshatangaza kwamba unataka mali yangu, njoo tusainiane mkataba wa kudumu hapa, sio mnanizingua zingua. Kwa sababu alivyoanza kumpiga ndugu yake Ukraine, kwa nini walichomoa betri? Ndicho anachowauliza. Nyie si mlichomoa betri wakati mimi namchapa huyo mtoto. Sasa mnatakaje? Sasa kama unajua kabisa unachokitaka kwangu huwezi kukipata sehemu yoyote, njoo saini, saini ya kudumu. Mpaka sasa ule utabiri wangu niliowaambia, wanachokonoa huku kule waliko lenga kufanya wanavyotaka, yani sijui nisemeje. Ugomvi mwingine walioanzisha ndio unamfaidisha Urusi ambaye hawakutaka. Nakosa hata maneno. Ugomvi wa Mashariki ya Kati unamfaidisha Urusi ambaye ni adui wa majambazi wa dunia. Kwa hiyo hizi gomvi zote mbili ndio zinawazika kabisa, sijui nisemeje. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kitu kimoja: unafiki wa wanasiasa wa Magharibi. Wanachokiongea kwenye media sicho wanachokitekeleza. Wanakuambia jikaze, shinda na njaa, huyu bwana tutammaliza muda sio mrefu, maisha yatakuwa kawaida, kama alivyosema Trump, just little excursion. Kanifundisha Kiingereza kingine, wakati hali ya maisha inazidi kupanda na hiyo excursion yake. Sasa ndo kama watu wa Ulaya wanavyokuambia kwamba hatuwezi kurudi kwa Urusi kununua mafuta, it will be strategic blunder. Kumbe mmoja mmoja anakwenda na kuchukua anachokitaka. Tuelewane? Kwenye kamera wanakuambia hatuwezi kufanya biashara na Urusi, ni mtu mbaya. Wakitawanyika, mmoja mmoja anakwenda kuchukua anachokitaka kwa sababu hakuna plani B. Tumalize mjadala kwa staili hiyo. Ndugu zangu, wakati tukiangalia wakubwa wanavyosuguana, cha kujifunza ni kimoja, jinsi gani hizi nchi ambazo zimefanikiwa kwenda kinyume na magharibi zinavyojiendesha. Mfumo gani? Decentralized. Nimekupa mfano Kikao cha PUTIN na ndugu zake au ni wavuna riziki wa nchi ya Urusi. Kwa hiyo wanaangalia ni namna gani watafanya biashara na nchi nyingine kwa faida yao wote. Kwenye kuvuna riziki hao watu wamegawana majukumu, lakini kwenye ulinzi wa nchi ni jukumu la amiri jeshi wa majeshi yote nchini, Bwana PUTIN. Pointi gani naileta? Linapokuja swala la ujenzi wa nchi, lazima tuwe na mfumo ambao ni decentralized. Barabara mbovu ya mtaani kwangu sitakiwi kumtaja rais wa nchi. What is stupid? Rais wa nchi ni lini atakuja pale? Ni jukumu la sisi wa pale tuumize kichwa namna ya kufix barabara ya pale. Inawezekana? Inawezekana. Kivipi? Tukidecentralize mfumo wa kiuongozi ni kitu kidogo sana. Kumbuka, tuko centralized kwa sababu ndio mfumo World Bank ilitengeneza kutunyonya kirahisi. Nchi zote ambazo Marekani ameshindwa kuzipindua anavyotaka yeye ziko decentralized. Urusi, Iran, China, wote hao wako decentralized. Linapokuja swala la utafutaji wa riziki na swala la maendeleo, swala la usalama ndio swala la central government. Hii una tatizo huko Holili, unamtaja rais wa nchi, hatuwezi kuendelea. Tatizo dogo tu ndio hii, wakina Baba Levo anakuja kupanda kwenye jukwaa na kuambia taenda kufanya uchawa, barabara zijengwe, wakati watu wanachimba madini hawajulikani hata wametoka sayari gani. Lazima niwe nawakumbusha na niwe naongea kwa mifano. Lazima tufuatilie kwa makini hawa wakubwa wanavyoumizana, ili tutakapokuja kukaa mezani kuandika mustakabali wa taifa letu, mtu asituambie sijui kuna World Bank haiwezi kuruhusu hichi kitu. World Bank yupi? Sijui kuna IMF, sijui kuna UN. UN amekalia mke wa Trump, kuna UN pale tena. Hivi UN imedharaulika kiasi gani mpaka Trump anamtuma mke wake, nenda kawaongozi wajinga hawatawajitambui. Bonge moja la dharau. Ina tofauti gani tunafanya deal mimi na wewe alafu deal letu sisi na wewe unaenda kumshirikisha mke wako? Hata kama unamshirikisha mke wako, sitaki kujua kama wewe umemshirikisha mke wako deal langu mimi na wewe. Ya kiumeni inaishiaga kiumeni. Sisi ndivyo tulivyofundishwa sisi watu wa bara. Tunaleta masuala ya kizungu, kila kitu unamshirikisha mke. Angalia wazungu wanavyo disintegrate. Hawajui jinsia zao, hawajui wao ni wa kike au ni wa kiume. Waafrika hatujalelewa hivyo. Ya kiumeni yanaishia kiumeni. Namaanisha nini? Lazima tuwaze decentralized mode of economy kuspeed up maendeleo. Central government haiwezi kufanya kila kitu. Mkoa usio na mahusiano mazuri na CCM hauwezi kuendelea. Si ndio mnataka kuniambia hivyo? Sote tunaishi duniani, tunaelewa hiyo michezo. Tanzania tuelimike, tusiwe wasomi.